Ni tena wapenzi watazamaji, katika kipindi cha mwisho cha maonyesho ya TCU na PPR, ambako leo ndio maonyesho hayo yamefikia kilele. Za kipindi cha leo tutatembelea kidogo baadhi ya mabanda ambayo tuliyatembelea hapo mwanzo kupata mrejesho, alafu pia tutawatafuta viongozi kuzungumza nao kuhusiana na kukamilika kwa maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Wapenzi watazamaji, leo tunaendelea na ndio siku ya mwisho ya maonyesho haya ya elimu, na niko kwenye banda la St. Augustine University. Mimi nimepita kwa heshima ya Profesa Costa Mahalu. Jamani, mimi mnavyoniona hivi Pascal Mayalla, niliendaga Italy kutafuta maisha, Profesa Mahalu akiwa balozi, na kule nilipata matatizo, Profesa Mahalu aliniokoa. Sasa Profesa Mahalu, hivi vipindi huwa vinalipiwa na ni hela nyingi, lakini kwa wema ulioufanya hiki kipindi sasa ule wema unaanza kurudi, you give back.
Sawa, ndio, ndio.
Tueleze kidogo, tuambie kidogo ushirika wa St. Augustine na mmetuletea nini?
Asante sana Pascal. Kwanza kabisa mimi niseme tu kwamba aliyekusaidia ukapata afya yako vyema ni Mwenyezi Mungu. Sisi tulikuwa ni mawakala wake tu na tulikuombea sana wakati huo. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino hivi sasa kinafikisha miaka 25. Kati ya fani ambazo kwa kweli zinajulikana sana pale, kwanza ni ya uandishi wa habari, journalist. Unakuta kwamba waandishi wa habari wengi wamekuwa ni alumni wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Kabla ya hapo of course kulikuwa kuna masuala ya uandishi wa habari pia. Lakini hivi leo pia tuna wengi ambao kwa kweli wanajitahidi hasa katika fani ya sheria. Nadhani kati ya fani ya sheria tunaweza kusema kwamba kwa kweli leo sisi pia hatuko nyuma sana. Tunajitahidi na tunatoa wanasheria wengi tu karibuni kila mwaka. Pili, pia katika masuala ya procurement. Nadhani procurement tunaweza tukasema kabisa kwamba we are the best in the country. Wanafunzi wetu ambao wana graduate pale katika masuala ya procurement wanajikuta kwamba wanachukuliwa karibuni wote, wanapewa ajira na serikali na mashirika mengine ya umma ya serikali. Kwa mfano Bank of Tanzania wanachukua karibuni wengi pia. Wengine ni walimu ambao wanachukua walimu. Wanachukua walimu, unakuta kwamba karibuni wahitimu wetu wote wanapata kazi katika shule mbalimbali za walimu na hasa shule binafsi. Kwa nadhani tumemake impact kidogo katika masuala kama hayo. Miaka yetu 25 hii kwa kweli haijatuangusha chini. Na sisi tunajitahidi ili kuanzia Novemba tarehe 18 tutakapofikia kilele cha kuadhimisha miaka 25, tutakuja na program zingine nyingi mpya tu ambazo kwa kweli zitamfanya kwamba kijana anayehitimu pale kwetu hatahitaji kuajiriwa, atajiajiri yeye mwenyewe. Huo ndio mtindo ambao tunakwenda nao.
Nashukuru. Basi jamani wazazi, japo vyuo viko vingi, angalieni ni chuo gani unampeleka mwanao ili akitoka apate kazi. Na mimi mwenyewe Profesa Mahalu alinikaribisha nije nifanye masters. Profesa, umri kama utaniruhusu bado nitakuja tu.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Jamani, asante sana. Bado niko kwenye banda la Sauti na kuna mtu mwingine hii sehemu ya mambo ya aviation atajitambulisha kutuambia kwa kifupi tu mna nini ambacho mmeleta hapa ndani ya Sauti.
Asante sana. Mimi naitwa Amani Riwadi, ni principal wa Regional Aviation College, ambao Regional Aviation College sasa ina collaboration na Sauti, tuko pamoja na Sauti na sisi tunafundisha mambo ya aviation. Tuna kozi nyingi, tuna aircraft maintenance engineering ambayo tunafundisha vijana, tuna flight operations, tuna kozi zingine air ticketing, cargo. Zote hizi ni kozi nzuri ambazo vijana wetu wanaomaliza form 6 hata na wengine wa form 4 tukiwafundisha pale wanapata license, tunawapa certificate alafu baadaye wanapata license kutoka Civil Aviation na wanahitajika kwenye airlines na airports. Na kama tunavyojua industry hii ya aviation inakuwa sasa, ilikuwa chini lakini inakuwa sana. Kwa hiyo tunataka vijana wengi waje tuwafundishe ili aviation yetu ipande na tuweze kukaa vizuri kwenye nchi yetu. Asante sana, asante sana.
Jamani, hii ni habari njema kwa sababu aviation zamani lazima watu waende nje ya nchi. Kwa hiyo sasa hivi pia Tanzania tunaanza kuwa na uwezo. Na kufikia hapa tumefikia mwisho kabisa wa vipindi hivi vya maonyesho ya TCU na PPR ambayo yamekamilika leo. Shukrani za kwanza ni kwa wale wadau tunaita washitiri waliotangaza na mimi. Shukrani za pili kwa zile televisheni ambazo zimerusha kipindi kutoka PPR zikiongozwa na televisheni ya taifa TBC, ITV, Star TV, Channel 10, Clouds TV na Azam TV. Na mwisho kabisa, last but not least, timu yangu ya PPR ambao tumekuwa tukikaa. Nyinyi wapenzi watazamaji, mnavyoona kipindi saizi, mjue kuna watu hawajalala usiku mpaka asubuhi. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.